Shalom mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda mfupi ambao ninatamani nikushirikishe siku ya leo kuhusu mimi binafsi. Na namwamini Mungu katika ushuhuda huu utakuwa una kitu cha kujifunza. Mimi huko nyuma nilikuwa ni mtu ambaye nina hasira sana, alafu nilikuwa mtu mwepesi kukwazika, mwepesi sana kukwazika. Nikifanyiwa kitu kidogo tu na mtu nakwazika sana, nainua hasira, tunaweza tukagombana au tukajibizana kwa namna yoyote. So nilikuwa mtu wa namna hiyo. Ikafikia hatua nikawa nikajimilikisha kile kitu, nikawa ninasema kwamba mimi ndo niko hivi. Yaani katika stori zangu naweza nikasema mimi huwa nina hasira sana, au nikawa nasema kwamba mimi mwepesi kukwazika, yaani moyo wangu mimi mwepesi kukwazika. Alafu nikawa naongea vi statement vya ajabu sana ambavyo nimekuja kugundua kipindi hiki. Nikawa nasema Mungu ndo alivyoniumba. Yaani kuna namna nikawa najimilikisha ile hali. So kwa nini leo nimetaka kushuhudia hiki kitu na wewe? Kuna vitu vitatu ambavyo nilijifunza katika ile hali. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza wakati huu ni kwamba sikujipenda. Nilikuwa sijipendi. Nikisema nilikuwa sijipendi namaanisha nini? Hasira ni adhabu ambayo unajipa kwa sababu ya makosa ya mtu mwingine. Hicho ni kitu cha kwanza cha ajabu kidogo. Kwa unapokuwa na hasira unajiadhibu wewe mwenyewe kwa sababu mtu mwingine amekosea. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye ninajiadhibu mimi mwenyewe kwa ajili ya makosa ya mtu mwingine. Hiyo ilikuwa inaonyesha dhahiri nilikuwa sijipendi mimi, kwa sababu hata maandiko mwenyewe yanatuambia kwamba Mungu anatusamehe sisi kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hasamehe kwa sababu yetu sisi tumefanya hiki na hiki. No, anasamehe kwa ajili yake yeye mwenyewe. Hiyo inaweza kuonyesha namna gani Mungu anajipenda. Yaani kusamehe ni ishara ya kwamba unajipenda. Kwa hiyo nilichokuja kujifunza katika kipindi hiki, nilikuwa sijipendi na ndio maana nilikuwa sisamehe. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza kupitia huu ushuhuda wangu wa huko nyuma ni kwamba nilikuwa ni mtu ambaye sikuwa na upendo ndani yangu. Kwa nini nasema hivyo? Maandiko yanasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo mimi kwa nini nilikuwa ni mwepesi sana kukasirika, mwepesi sana kukwazika? Ni kwa sababu nilikuwa sina upendo ndani yangu. Yaani mtu alikuwa akinikosea, sioni nafasi ya kumsamehe. Nilikuwa ninayabeba mambo sana kiasi ambacho nilikuwa ni mtu ambaye sina upendo. Kwa sababu tukisoma zile attributes za upendo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari kuanzia ule wa pili, maandiko yanasema upendo huvumilia, upendo hauhusudu, haukosi kuwa na adabu, upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo mimi nilichokuja kugundua katika kipindi hiki, nilikuwa sina upendo ndani yangu. Ndio maana nilikuwa na hesabu mabaya ya wenzangu, nilikuwa na hesabu makosa ya wengine, mtu akinikanyaga tu nimekasirika. Lakini kitu cha tatu nilichojifunza ni kwamba nilikuwa ni mtu ambaye nimejimilikisha udhaifu. Yaani nilikuwa nimekwisha ubeba udhaifu kama wangu, kwamba hasira ni zangu, kwamba mimi ni mtu wa namna hii, mimi ni mtu mwepesi kukwazika. Kuna namna nilikuwa nimejimilikisha udhaifu kwamba ni wangu, na hicho kitu kikawa kinafanya hiyo inakuwa ni ngumu kuiovercome ile situation inavyoinuka, kwa sababu umeshaibeba hali kwamba ni yako. Inapotokea mtu amekukwaza, ulishachukulia kwamba mimi ni mtu wa hasira, kwa hiyo lazima utakasirika. Kwa katika kipindi hicho cha nyuma, kwa sasa nimejifunza hivyo vitu vitatu: sikuwa na upendo, sikuwa najipenda, lakini la tatu nilikuwa nimejimilikisha udhaifu. Kwa nini nimeshuhudia leo? Nimeshuhudia kwa sababu watu wengi sana tunaishi kwenye mstari wa kujimilikisha madhaifu. Yaani umeshachukulia hali fulani ni yangu, kwamba haiwezi kubadilika, kwamba mimi ni wa namna hii hii. Niko hapa kukuambia kwamba hapana, wewe sio wa namna hiyo. Kama mimi leo nimebadilika kutoka kwenye ile hali ya hasira na kukwazika mpaka leo ninavyoongea, ninajua kabisa, ninamuona vile ambavyo Mungu amenitengeneza kutoka kwenye yule wa hasira na makwazo mpaka huyu wa sasa, ambaye kuna namna ninaona Kabisa ninai overcome ile hali inapojiinua juu yangu. Maanake inamaanisha nini? Mambo yanawezekana. Usijimilikishe udhaifu wa aina yoyote ile ambayo umeshapambana, umepambana na ukaona kwamba hauwezi, ukaanza kuchukulia kwamba ni wako. Usijimilikishe. Mwamini Mungu kwamba yeye ndio mfinyanzi, yeye ndio aliyetutengeneza, anaweza kutufanya upya, anaweza kutufanya kuwa wale ambao yeye anataka sisi tuwe. Na katika hayo yote kuna kitu ambacho ningetamani nikusii, kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao kuna kona fulani umejimilikisha kwamba hii ni hali yangu tu, ninataka nikushirikishe vitu kadhaa. Cha kwanza, uwe ni mtu wa kujiangalia level zako za kiroho, kwamba kama ulikuwa ni mtu mwepesi kukwazika huko nyuma, sasa hivi si kitu kama hicho kikitokea, we ni mtu wa hali gani? Ukigundua kwamba kitu kikitokea bado nina hasira, utagundua kwamba kuna mahali inabidi utengeneze na Mungu ili akufanye upya, abadilishe hicho kitu ndani yako. Naomba nikukumbushe, ninavyozungumza juu ya habari ya kubadilika, ujue kwamba mabadiliko ni mchakato. Haitokei tu vubu kabadilika, no, ni mchakato. Mungu anakutengeneza kila siku unapoenda ibadani. Ndio maana anasisitiza pia, jitahidi uwe na mwendelezo, uwe na mwendelezo sana, uwe mtu wa kumsikiliza sana mtumishi wa Mungu ambaye umekubali kukaa chini yake. Nyenyekea sana, sikiliza maelekezo, sikiliza mahubiri, sikiliza vitu ambavyo vinakujenga na kukutoa kwenye hiyo situation, kwa sababu the more you listen ndio ambavyo zaidi unabadilika, Mungu anakutengeneza. Kwa hiyo hakikisha unachukua muda kujifanyia assessment ndani yako ili ujue ni wapi haujakaa sawa, uwekeze nguvu katika kumwomba Mungu akutengeneze na kukufanya kuwa mtu bora sana. Hakuna mtu aliyeumbwa na udhaifu na kwamba ndo yuko hivyo. No, Mungu ndiye mfinyanzi, anaweza kukutengeneza na kukufanya upya. Leo mimi nakushuhudia ni kwa sababu nimeona kabisa, nimejifanyia assessment na nikaona kuna namna Mungu amenibadilisha, amenitengeneza. Kama mimi amenitengeneza kwa stages, japo naamini bado anaendelea kunitengeneza. Kwa hiyo ninajua kwamba hata wewe anaweza kukutengeneza katika hali unaoipitia, katika udhaifu ambao yamkini umestruggle sana na umeona kwamba ni ngumu. Muamini yeye, jifanyie assessment, shuka chini sana juu ya mtumishi wa Mungu ambaye anakuhudumia, sikiliza maelekezo, uwe na mwendelezo, uwe na ratiba zako binafsi za kumtafuta Mungu. Kwa hakika yake atakutengeneza, kwa sababu pia katika yote tukumbuke Mungu anachunguza moyo. Kwa hiyo anavyokuona ile hali uipendi, anaendelea kukutengeneza na kukusaidia kuwa mtu mpya kila siku. Na muamini Mungu, kuna kitu umejifunza kupitia ushuhuda huu. Mungu akubariki sana na akusaidie kuvuka katika hiyo hali ambayo inaonekana kuwa ngumu kwako kuishinda. Mungu akubariki sana. Amen.